Alama naijaza ndani huku kumtafuta Eric Michu Michibu, lakini umetoka, sema kuwa ni penalty. Mwamuzi anaamuru kuwa ni penalty. Alicheza ndivyo sivyo Alphonse Omija, ndivyo sivyo. Je, alimpiga mtama ama alishinda mpira Alphonse Omija? Lakini ameitafsiri kuwa ni penalti ya moja kwa Eric Michu Michubu. Eric Michu, ilete hiyo, ilete, ilete, ilete hiyo. Anakalia kigoda chake, anasema mimi ndio Eric Michu Michubu. Kwa pose ya picha ya kumbukumbu, pose ya picha ya Facebook, picha ya WhatsApp ile, lakini ni Eric Michu Michubu Machakos kule, lakini ilikuwa ni mguso kutoka kwake Alphonse Omija kwenda kumchezea ndivyo sivyo Eric Michu Michubu. Alikwenda maeneo ya Machakos wakati mpira unajaa maeneo ya Thika Makongeni kule. Eric Michu Michubu anazijua nyavu hizi za Machakos, lakini baada ya hapo akakalia kigoda chake na kusema kuwa mimi ndio mzee, mimi ndio Odhiambo Double R analeta ndani huku Austin Odhiambo ametoka Marvin Nderitu, bado hatari kuleo. Silisili Sylvester Silowino amepaisha kule juu, ililetwa ndani uzuri naye Austin Double R Odhiambo, lakini ikampata Sylvester Owino Hahono, mpira ukapaa juu ya lango pale. Watasawazisha Kogalo. Double R Austin Odhiambo pembeni kule Gidio Benteka Mololia Batoto Bakongo, anza naye Musa Masika Wanyama, jaza ndani huko nakataa Marvin Amuka Ochieng, Roni Onyango tena Musa Masika Wanyama, chini kwa chini Double R Austin Odhiambo amepaisha juu. Siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Amegeuka, ilikuwa ni pasi yake Musa Masika Wanyama Chove, akageuka uzuri. Austin Odhiambo Double R MVP.
Anaipata mshambuliaji Eric Otieno, anaipiga pass kumtafuta pembeni Emmanuel Osoro. Sasa Emmanuel Osoro anayeonja asali, aachi kuchovya chovya mapema. Emmanuel Osoro mtoto wa nyumbani anawaadhibu Shabana Tore Bobe. Alipoteza mpira tokea mitaa. Eric Otieno, pasi yake nzuri, pass ina split defense ile. Emmanuel Osoro akatulia kabisa, alikuwa na muda wote wa kujitengeneza. TJM alijaribu, lakini alipoipiga imekwenda mbali. Zungumzia Brian Marvin. Brian Misira Migiro M10 ililetwa na Ezekiel Dolphin Namuri, wakajaribu kuondoa, lakini alipiga uzuri na mguu wake wa kushoto. Huyu sasa ndiyo Messi mwenyewe M10. Brian Misira Migiro ana level scoreboard, hawajakaa. Matthew Tegisi, pasi imefika M10 sasa. Brian Misira Migiro M10 apewe nini huyu? Hii Shabana ya mwaka huu sio Shabana ya kawaida, ni Shabana tofauti kabisa. Matthew Tegisi, Kevin Taiwali wajaza, alikuwa onside yes, lakini akacheza na nyavu zile. Urafiki mkubwa kati yake Brian Misira Migiro na nyavu ni urafiki usio Goli la pili hii leo amemaliza na densi huko, upende usipende utakati.
Amecheza ndani ya Sindo United akiwa anatafuta goli lake la kwanza. Ndiye mfungaji bora wa Posta msimu uliopita. Victor Ngume Brasho, Stephen Bwire chini kwa chini, Bwire amekosa. Stephen Bwire Mbulere kwa amedhubutu kuachilia fataki ya chini kwa chini. Chapanya buku baada ya kulazimishiwa hata nova ile, Jacob Otieno Alvaro alimtafuta Victor Ngume Brasho, lakini shuti lake Stephen Bwire Bulere likatoka tu sentimita chache tu kutoka lango lake, akiwa na mwenzake. Leta huku Paul America Jawa, Paul Jawa rasmi sasa anafungua akaunti yake ndani ya Kariobangi Sharks. Paul America Jawa sema kuwa siangalii, lakini tayari nimemtungua Brian Bixente Otieno. Ya timu ya taifa ya Ufaransa alikuwa ni Bixente Lizarazu, mlinzi wa kushoto. Huyu ni Bixente Lizarazu, ilikuwa ni back pass yake afande Kevin Ouma, kenda juu Eric Juma, lakini mpira wa pili ukawa wake Paul America Jawa, Kamla Tobo Bixente Otieno. Na baada ya hapo akasema kuwa mnaniona mimi siwaoni. Pata picha ile no, Posta Rangers mbele ya Kariobangi Sharks. Isaac Otieno Wasambo, Patrick Ngonyi, nafasi na muda. Patrick Ngonyi, Ngonyi amecheza Bixente Otieno, amepoteza nafasi Patrick Ngonyi yule alitime run yake ubora, akamchenga Kevin Ouma, kamua kupiga mwenyewe tu Patrick Ngonyi. Patrick Ngonyi tumia gula kila kushoto akafanya save na kwa